Yesu, Yesu, Yesu ni kila kitu kwangu.
Twende. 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 Weka duara wewe. Twende. Twende, zunguka huko. Zunguka. Twende. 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 Twende.
Kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya mkutano huu, kwa kuwa Mungu umekuwa nasi katika siku zote tangu tulipoanza tarehe 20 mpaka siku hii ya leo. E Mungu, tunakupa shukurani kwa matendo yako makuu. Tumeketi hapa kwa amani, tumehubiri kwa amani, na Mungu amani hii iendelee mpaka majumbani. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Baba, ninamwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Baba, kuongoza nchi si jambo rahisi. Kuwafanya Watanzania wakae kwa utulivu si rahisi. Kuwafanya Watanzania wapate mahitaji yao yote si rahisi. Wewe Mungu umehusika kwa kiwango kikubwa. Tunaomba endelea kumpa hekima rais wetu na kumlinda na kumtunza siku zote. Maadui zake wawe maadui zako Mungu. Baba, usimame na Tanzania, wasaidie viongozi wote, wasaidizi wake. Baba, tunaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, bila kuwasahau wakuu wa mikoa ambao wanafanya kazi kwa juhudi.
Hebu punga mikono kwa Yesu kama utarudi nyumbani. Kama unaamini siku moja utaingia mbinguni, punga mkono namna hii. Wa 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 wa. Kama unaamini siku moja utaingia mbinguni, punga mkono namna hii.
Kokaya iswe, kokaya iswe, kokaya iswe, kola sumbile. Kokaya iswe, koka.
Vigelegele.
Tuongeze makofi mazuri na vigelegele jamani.
Lipo jina la Yesu lipitalo majina yote. Lipo jina la Yesu lipitalo majina yote. Mapepo yanakimbia kwa jina hili la Yesu. Wagonjwa wanapona kwa jina hili la Yesu. Mapepo yanakimbia kwa jina hili la Yesu. Wagonjwa wanapona kwa jina hili la Yesu. Lipo jina la Yesu lipitalo majina yote. Lipo jina la Yesu lipitalo majina yote. Mapepo yanakimbia kwa jina hili la Yesu. Wagonjwa wanapona kwa jina hili la Yesu. Mapepo yanakimbia kwa jina hili la Yesu. Wagonjwa wanapona kwa jina hili la Yesu. Mapepo yanakimbia kwa jina hili la Yesu.
Mwanadamu umesikia majina mengi, majina yanatangaza uponyaji. Mwanadamu umesikia majina mengi, majina yanatangaza uponyaji. Ukazunguka kutafuta uponyaji,
Lakini bado hujafunguliwa kwa roho, ukazunguka utafuta uponyaji, lakini bado hujafunguliwa kwa roho. Tatizo ni kwako we mwanadamu, umekosa msimamo. Tatizo ni kwako we mwanadamu, umekosa msimamo.
Uko kama bendera ifuatayo upepo, huku na kule unaenda tu. Uko kama bendera ifuatayo upepo, upepo, huku na kule unaenda tu. Uko kama bendera ifuatayo upepo, huku na kule unaenda tu. Uko kama bendera ifuatayo upepo, upepo, huku na kule unaenda tu. Uko kama bendera ifuatayo upepo, huku na kule unaenda tu. Uko kama bendera ifuatayo upepo, upepo, huku na kule unaenda tu. Yesu, Yesu, Yesu ni kila kitu kwangu. Nimeona Yesu akinipigania. Yesu, Yesu, Yesu ni kila kitu kwangu. Nimeona Yesu akinipigania. Na wewe ndugu, njoo kwa Yesu, ufurahie uzuri wa Yesu. Na wewe ndugu, njoo kwa Yesu, ufurahie uzuri wa Yesu.
Jehova,
simama nasi.
Kanisa,
simama nasi.
Waimbaji,
simama nasi.
Wanakwaya,
simama nasi.
Vigelegele kwa Yesu. Wamama,
simama nao.
Vijana,
simama nao.
Watoto,
simama nao.
Karmeli,
simama nasi.
Wengine walikuwa ni viwete, walifunguliwa. Wengine walikuwa ni vipofu, walifunguliwa. Hata wewe leo ukiamini utafunguliwa. Wengine walikuwa ni maiti, walifunguliwa. Wengine walikuwa ni matasa, walifunguliwa. Wengine walikuwa ni wakoma, walifunguliwa. Hata wewe leo ukiamini utafunguliwa. Nyamaza kulia, nyamaza kulia, walikuwepo wenye tabu zaidi yako, walifunguliwa. Nyamaza wewe, nyamaza kulia, oh, nyamaza kulia, futa machozi, wenye tabu zaidi yako, walifunguliwa. Nyamaza kulia, nyamaza kulia, walikuwepo wenye tabu zaidi yako, walifunguliwa.
Nyamaza kulia, walikuwepo wenye tabu zaidi yako, walifunguliwa. Nisikie vigelegele. Jioni ya leo Yesu anakwenda kufungua watu. Wagonjwa wanakwenda kupona jioni ya leo. Kikubwa liamini jina la Yesu. Yesu yupo mahali hapa jioni ya leo. Sema amen.
Sikiliza mwanadamu, wewe sio wa kwanza kupata mateso, sio wa kwanza kupata tabu. Kulikuwa na mwanamke aliyekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, ni miaka 12 alikuwa akitokwa na damu. Alinuka, aliteseka, akatengwa na jamii, ananuka, wakamwita najisi. Siku moja akasikia habari za Yesu akipita, akasema nitagusa vazi tu nitapona. Ni kweli mwanamke alifanya kama alivyokusudia, akasema nitagusa hata vazi la Yesu tu. Mwanamke yule aligusa vazi, mara damu yake ikakauka.
Amini, amini jina la Yesu utafunguliwa.
Utafunguliwa.
Oh, amini jina la Yesu utafunguliwa.
Alifunguliwa.
Amini jina la Yesu utafunguliwa.
Jina la Yesu ni dawa. Amini hilo.
Amini jina la Yesu utafunguliwa.
Lazaro siku ile kaburini alifunguliwa.
Amini jina la Yesu utafunguliwa.
Sara miaka mingi akapata mtoto.
Amini jina la Yesu utafunguliwa. Yo! Lekaga kolela, lekaga kolela, baleho bamakoye kokela bebe bakatungolelwa. Lekaga kolela, lekaga kolela, baleho bamakoye kokela bebe bakatungolelwa. Lekaga kolela, lekaga kolela, baleho bamakoye kokela bebe bakatungolelwa. Lekaga kolela, lekaga kolela, baleho bamakoye kokela bebe bakatungolelwa. Nyamaza kulia, nyamaza kulia, walikuwepo wenye tabu zaidi yako, walifunguliwa. Nyamaza we, nyamaza kulia, nyamaza kulia. Tatizo lako ni dogo sana. Jioni ya leo unakwenda kupokea muujiza wako. Wengine walikuwa na kansa lakini Yesu aliwaponya. Wengine walikuwa ni vipofu lakini kwa jina la Yesu wamepona. Ondoa hofu jioni ya leo, unakwenda kupokea uponyaji. Nyamaza kulia jioni ya leo, neema imeshuka. Nyamaza, futa macho. Walikuwepo wenye tabu zaidi yako, walifunguliwa. Oh! Jamani, nisikia vigelegele.
Mama, nisikie kelele na vigelegele na mtu mmoja aseme amina. Karibuni waimbaji, tuletee wimbo mmoja, ukimaliza Ebeneza Chifutuka mtakuwa mnajiandaa.
Tabiri baraka maishani mwako, tabiri, tabiri, tabiri baraka maishani mwako, tabiri, tabiri, tabiri kufanikiwa, tabiri, tabiri, tabiri kufanikiwa.
Tabiri, tabiri, tabiri baraka maishani mwako. Tabiri, tabiri, tabiri kufanikiwa. Tabiri, tabiri. Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde lililojaa mifupa mikavu. Mungu akamwambia aitabirie hiyo mifupa ipate uhai. Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde lililojaa mifupa mikavu. Mungu akamwambia aitabirie hiyo mifupa ipate uhai. Mifupa hiyo ilikuwa mikavu sana sana sana. Mifupa hiyo ilikuwa mikavu sana sana sana. Ezekieli akawa na imani akatabiri. Ezekieli akawa na imani akatabiri. Mifupa hiyo ikapata uhai na kuwa jeshi kubwa. Mifupa hiyo ikapata uhai na kuwa jeshi kubwa. Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde lililojaa mifupa mikavu. Mungu akamwambia aitabirie hiyo mifupa ipate uhai. Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde lililojaa mifupa mikavu. Maisha yako yamekuwa mifupa mikavu, yatabirie leo. Maisha yako yamekuwa mifupa mikavu, yatabirie leo. Ndoa yako imekuwa mifupa mikavu, itabirie leo. Ndoa yako imekuwa mifupa mikavu, itabirie leo. Tabiri baraka maishani mwako, tabiri, tabiri. Maisha yako yamekuwa mifupa mikavu, yatabirie leo. Maisha yako yamekuwa mifupa mikavu, yatabirie leo. Ndoa yako imekuwa mifupa mikavu, itabirie leo. Ndoa yako imekuwa mifupa mikavu, itabirie leo. Tabiri baraka maishani mwako, tabiri, tabiri.
Kuishi nje ya Yesu jamani ni matatizo. Kuishi nje ya Yesu jamani ni matatizo. Kuishi nje ya Yesu.
Uko nje kuna magonjwa tele, uko nje kuna misiba tele, uko nje kuna magonjwa tele, uko nje kuna misiba tele.
Jamani ni matatizo kuishi nje ya Yesu. Jamani ni matatizo kuishi nje ya Yesu. Jamani ni matatizo kuishi nje ya Yesu. Jamani ni matatizo kuishi nje ya Yesu.
Uko nje kuna magonjwa tele, uko nje kuna misiba tele, uko nje kuna magonjwa tele, uko nje kuna misiba tele.
Jiepushe na hasira ya Bwana iwakayo juu yako. Jiepushe na hasira ya Bwana iwakayo juu yako. Wewe tulia kwa Bwana, tulia. Wewe tulia kwa Bwana, tulia.
Je, utamuibu na hukumu
siku ya mwisho?
Je, utamuibu na hukumu
siku ya mwisho?
Je,
Tuongeze makofi.
Juu, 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 juu. Ha! I say Yesu kiboko, kiboko yao. Yesu kiboko, kiboko yao. Yesu simba, simba, simba. Yesu bingwa, bingwa, bingwa. Yesu kiboko, kiboko yao. Weka tena kitambaa juu, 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 juu. Weka shangwe nzuri kwa Yesu. Ai! Amejulikana kote ya kwamba ndiye bingwa. Wachawi wanajua, mapepo yanajua, Hasani anajua, na sisi tunaimba, hata wewe kule imba, ikiwezekana dunda, kama haitoshi dunda. Yesu kiboko, kiboko yao. Yesu kiboko, kiboko yao. Yesu simba, simba, simba. Yesu bingwa, bingwa, bingwa. Yesu kiboko, kiboko yao. Hey! Weka tena kitambaa namna hii juu namna hii. Zungusha. Zungusha. Yesu yuko mjini leo. Sikia, amekuja na fungu lako huyo. Sikia hii. Au watesi wanaona, au wabaya wako wanaona, waliokusema maneno wakatega mitego, wamekutana na bosi. Yesu bosi ametegua. Yesu bosi amewafunga. Ah, huyo bosi. Twende. Watoto wa Mungu mnachezaga wapi? Watoto wa Mungu mnarukaga wapi? Watoto wa Mungu mnachezaga wapi? Watoto wa Mungu mnarukaga. Piga makofi ye. Weka vigelegele. Weka na shangwe. Yesu namba moja. Hakuna wa kushindana. Twende wote, piga makofi. Ai! Yesu kiboko, kiboko yao. Yesu kiboko, kiboko yao. Yesu simba, simba, simba. Yesu bingwa, bingwa, bingwa. Yesu kiboko, kiboko yao. Ai! Ehe. Twende. Hapa, hapa. What? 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 Aya, ay, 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 ay. Piga shangwe kwa Yesu. Mungu awabariki sana.
Makofi mazuri na vigelegele jamani kwa Yesu. Haleluya. Mbona mnaondoka yani nyinyi mna haraka nyinyi? Asante, karibu Chenga. Bartimayo Chenga, karibu.
Brother Kisugu.
Kisusu.
Ah, Kisusu.
Yeah.
Unajua wakati naenda kuseti wimbo, uliposema niwekee wimbo Yesu kiboko yao, na mimi nilikuwa naenda kuseti kule Yesu kiboko yao.
Mmegongana.
Nimewauliza wale, sasa mimi nimekuja kuseti Yesu kiboko yao, ina nini Yesu kiboko yao? Sasa niendelee tu na Yesu kiboko yao.
Amen.
Wangapi wanasema tuendelee? Kwa sababu nayo ni inasema Yesu kiboko nini? Alafu miondoko kama inafanana hivi. Vijana, leo tunamaliza wanangu, si ndio?
Ndio.
Wangapi wapo tayari kumchanganya shetani? Wangapi wapo tayari kumalizana na shetani? Hebu nataka nione watu wakisogea mahali hapa. Simama kama hujachukua mume wa mtu, tafadhali simama mahali ulipo kwenye kiti chako. Na kama hutumi ya kutolea kuja mbele hapa kijana mwenzangu.
Ndio.
Hebu piga kelele kwa Yesu. Inua
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Studio tulete kwa sauti yangu. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende, twende. Aha. Twende, twende, twende. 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 Twende mbele na Yesu wewe. Aha. Aha. Twende. Twende. Twende mbele na Yesu. Wewe. Twende. Twende. Aha. Waambie wachawi mimi niko na Yesu. Mbali. Aha. Aha. Yes. Twende, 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 twende. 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 Weka duara wewe. Twende. Twende, zunguka huko. Zunguka. Twende. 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 Weka duara. Aha. Twende. Twende. Wewe piga kelele kwa yeye. Twende, twende. Wamenichimbia mashi. Twende. Aha. Twende, twende, twende. Inua mikono juu. Twende, twende, twende. Ongeza pishi kidogo. Twende. Twende. Aha. Twende. Wangapi wametoka mbali na Yesu? Haya wote geukia huku, geukia huku. Inua mikono juu. Twende. Hapo sawa, twende. Aha. Yesu kiboko. Watasubiri sana. Yesu kiboko. Waambie wachawi, waambie wambea, waambie wazushi, mimi niko na Yesu, ninakula bata, hatutarudi nyuma. Wewe twende, twende. Inua mikono juu. Aha. Twende mikono juu. Twende. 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 Haya, twende, twende. Twende. Watu wa Mungu wapi vigelegele? Haya, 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 haya. Yesu namba 10. Ninauliza Yesu namba 9. Ninauliza Yesu namba 8. Eh? Namba 7. Eh? Namba 6. Eh? Namba 5 je? Eh? Yesu namba 4. Eh? Namba 3. Eh? Yesu namba 2. Eh? Namba 1. Eh? Namba 1. Wewe Yesu namba 1. Eh? Namba 1. Wewe piga kelele kwa Yesu wewe.
Twende makofi. Twende makofi. Makofi yetu, makofi. Ongeza besi kidogo baba. Wape vigelegele kwa Yesu. Moto unawaka leo. Jina la Yesu ni moto.
Jamani, ni moto, ni moto. Moto unawaka moto. Jina la Yesu. Hebu inua mikono juu namna hii. Weka mikono juu, twende. Moto unawaka leo. Inua mikono juu pamoja. Twende juu. Punga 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 juu. Wapi vigelegele nisikie? Yesu ni moto. Jina la Yesu ni moto. Likitajwa. Wapi vigelegele kwa Yesu? Twende. Shiba. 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 Wapi makofi na vigelegele? Yesu. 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 Ongeza vigelegele kwa Yahweh. Piga kelele. Sema amina. Karibu kijana wa zamani.
Haleluya. Mmecheza sana, sasa nataka niwaingize darasani. Wiki nzima tunahubiria watu waokoke. Leo nakuhubiria wewe uliyeokoka. Na kutaka ujifikirishe unaishije, watu wanakujua wewe ni nani, inaendaendaje huko. Haleluya. Bwana Yesu ni chekeche, twende. Bwana Yesu ni chekeche la kuchuja, na watakaopenya humo ni wale tu waliotakaswa kwa damu yake mwenyewe. Ah, angalia ndugu yangu, usije ukabaki kwenye tabaka la makapi ya kutupwa nje. Bwana Yesu ni chekeche la kuchuja, la watakaopenya humo ni wale tu waliotakaswa kwa damu yake mwenyewe. Ah, angalia ndugu yangu, usije ukabaki kwenye tabaka la makapi ya kutupwa nje. Utakapofika wakati wa kujijutia we na kusaga meno, hutamuona kamwe wa kukuombea wala kukushuhudia. Kilio, kilio, kilio. Toba yako haitakuwa na maana wakati huo. Mgeukie Mungu wako leo. Ah! Bwana Yesu na Yesu yupo, atakusamehe. Tengeneza leo. Kilio, kilio, kilio. Dini yako haitakuwa na maana wakati huo. Mgeukie Mungu wako leo. Bwana Yesu yupo, atakusamehe. Ni kweli umeokoka, lakini kuna namna ambayo unatakiwa kufikiri. Je, unaishi sawa sawa na neno? Kama sio, leo usione haya. Mtumishi wa Mungu atakaposema nyosha mkono juu, ndio siku yako ya kutubu. Tubu leo, acha kujidanganya. Mungu hapokei rushwa. We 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 Woo! Kilio, Kuwa na maana wakati it will be too late. Mkeye Mungu wako leo. Wa Bwana Yesu yupo leo, yuko hapa, atakusamehe. Kilio, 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 zaka zako wazitako. Mungu hapokei rushwa. Sikia, huendi mbinguni kwa sadaka, utaenda mbinguni kwa uaminifu na utakatifu. Leo hey, hey. Inua mikono juu. Leo nakuruhusu piga moja moja tu. Wa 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 wa. Hey, hey. Sawa, fundi mitambo, engineer. Hey, hey. Wea. Simama kwa miguu yako. Nisikilize mtu wa Mungu. Kuokoka ni hatua ya kwanza ya kumsogelea Mungu. Kufundishwa neno ni hatua ya pili ya kumjua Mungu. Sasa matokeo ya mafundisho unayaishi? Unaishi unachofundishwa? Mwangalie kwanza. Nasema na wewe. Tusiwe hapa tunakata viuno sisi mnatuona kama vinyago, halafu tunafanya kazi ya bure, kutwanga pilipili, mshahara kukohoa. Usicheke, unacheka kwa lipi? Utajua kwa matunda yao. Yesu ni Bwana. Twende. Mimi nimemaliza. Sijaja kumfurahisha mtu wala kumbariki mtu. Nimekuja kukushauri. Haleluya. Usio kapata hapa vumbi na mafua alafu mbinguni usiende. Twende. Yesu ni Bwana. Uwi. Haleluya. Haleluya. Sasa wenye Yesu wao hawakaagi kwenye viti, kwa sababu yeye hakusulubiwa kwenye kiti, alikuwa juu. Twende. Bado wamekaa. Kuja. Kuja. Hey, wa. Vigelegele kina mama wasiokula ugoro. Aha.
Tunatamka hadharani
Ehe.
ya kwamba maandiko matakatifu
Ndio. Yanasemaje?
yanathibitisha, kwa maana Mungu mwenyewe aliwatumia mitume na manabii kuuelezea ulimwengu huu ya kwamba Kristo ni mwokozi wa ulimwengu.
Ndio. Ehe. Hawa hapa kwamba Uwi!
Nasi tunakiri na kutamka hapa ya kwamba Kristo Yesu ni mwokozi wetu.
Ndio hao. Siku zote tunaimba sie
Yesu ni Bwana.
hata leo tunaimba tena.
Yesu ni Bwana.
Usiku na mchana tunaimba.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba sie,
Yesu ni Bwana.
hata leo tunaimba tena.
Yesu ni Bwana.
Usiku na mchana tunaimba.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana.
wanaimba wakisifu na kusujudu.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Yesu,
Yesu ni Bwana.
aingia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
aingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana.
wanaimba wakisifu na kusujudu.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Oh.
Haleluya, haleluya. Twende, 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 twende. Wenye Yesu wao wako wapi? Duara, mduara, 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 mduara. Panua uwanja leo, panua uwanja, mduara. Ha, ha, twende. Siku zote tunaimba sie, hata leo tunaimba tena.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Aingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni,
Yesu ni Bwana.
wanaimba wakisifu na kusujudu.
Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani hata upinge hayo?
Yesu ni Bwana.
Hata kama ukipinga shauri yako,
Yesu ni Bwana.
ukatae ukubali shauri yako.
Yesu ni Bwana.
Hata Nabii Musa alitabiri, Yohana Mbatizaji alitabiri, Nabii Isaya naye alitabiri.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Mungu mwenyewe ameyathibitisha.
Yesu ni Bwana.
Katae ukubali shauri yako,
Yesu ni Bwana.
hata kama ukipinga pole wewe.
Yesu ni Bwana.
Ulikuwa walevi kuliko wewe,
Yesu ni Bwana.
tulikuwa wabinwi kuliko wewe,
Yesu ni Bwana.
tulikuwa wabishi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Alikuwa wagomvi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Ukienda polisi watakwambia
Yesu ni Bwana.
tulikuwa wauni kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Haleluya! Twende, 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 twende. Asante DJ, asante, asante fundi mitambo, fundi mitambo, asante. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ndio kanisa.
Amina.
Watoto wanapokimbilia kitu kizuri nashangaa mnawazuia. Wakikimbilia vitu vya ovyo barabarani na nyinyi mnashangilia. Wache waje hapa, wakanyagane, malaika wako hapa.
Amina.
Hawaumii. Sawa? Sasa sijui nifanyeje, lakini nasikia kutoa cha moyoni kabisa. Haleluya. Nilisema juzi, ukiona watu hawajaokoka wanaongea ongea, wewe isikusumbue. Watu wote ni mali ya Yesu. Inategemea alizaliwa wapi, nani alipokea huyo mtoto siku anazaliwa, kitovu kilizikwa wapi. Wengine vitovu vyao vimezikwa kwenye zizi la ng'ombe. Unategemea atakuwa na akili sawa? Nisikilize. Mimi nimetembea sana duniani. Sitaki kuzungumza habari zangu, bali kuzungumza habari ya Tanzania. Ni nchi moja nzuri sana. Nchi zote zilizokataa injili zinazotuzunguka wanaishi kwa tabu. Kwa tabu. Umenielewa? Sisi serikali imesema tuhubiri injili. Na baba, naomba leo uiombee serikali. Ombea serikali. Nchi ambayo injili haihubiriwi hata kama kuna makanisa, shida. Unanielewa?
Amen.
Sasa watu wote ni mali ya Yesu. Kwa nini? Wote wanasali siku za Bwana Yesu. Ijumaa Yesu alifanyaje? Alikufa. Jumamosi, Jumapili, hakuna mtu anasali Jumatano, labda Bible study.
Akafufuka.
Kwa hiyo wape muda tu.
Karibu baba uweze kutamka neno, kuzungumza, alafu wakati tunatoa ndio atakuwa naimba sasa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Karmeli kwaya, tupite na vyombo.
Bwana Yesu asifiwe. Bado sijakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unayo furaha? Niombe tu wewe ambaye ulichukua bahasha, ni muda wako sasa kuhakikisha hiyo bahasha unaweka kwenye chombo cha sadaka. Na pia kama hukuwepo, Na hukupata nafasi ya kuchukua bahasha, tunakuomba saa hii ushiriki nasi katika mkutano huu kwa kusindikiza Injili. Toa sadaka yako nzuri na Mungu atakubariki. Bwana Mungu atakubariki. Amen. Kornelio katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, unaona Biblia inamsema kwamba alikuwa ni mtu mchaji wa Mungu, lakini pia alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Yaani maana yake maisha yake Kornelio yalikuwa ni maisha ya utoaji. Alikuwa anatoa. Mungu akamtokea kwa njia ya malaika na kumwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele ya Mungu na kuwa ukumbusho. Hivyo wewe uliyeko hapa, hebu mtolee Mungu na Mungu atakubariki. Utatokewa na neema na baraka na malaika kwa sadaka yako, na Mungu atakubariki sana. Kwa kuwa muda wetu naenda, hebu na tuombe sasa ili uweze kutoa sadaka yako. Jehova Yire, tunakutukuza na kukuabudu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Wabariki sasa watumishi wako wanapokwenda kutolea sadaka kwa ajili ya kuhakikisha injili hii inaenda mbele. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, umbariki kila mmoja ambaye tanyosha mkono wake na kutoa. Roho ya ubahili na uchoyo kwa jina la Yesu tunaitokomeza mbali. Mungu uonekane katikati yetu, tuone baraka zako na neema. Asante Mungu uliyejaa utukufu na baraka. Najua Mungu utambariki kila mmoja ambaye yuko tayari kukutolea, utainua maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi sasa tufanye hivyo, tutoe sadaka zetu na Mungu awabariki sana. Karibu kijana wa zamani.
Wale, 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 wale. Ha, ha, ha. Shukuruni Mungu kwa kuwa mwingi wa rehema kwetu. Shukuruni Bwana, Tanzania kuna amani tele. Yeye ni Mungu hata kwa wanasiasa. Yeye ni Mungu kwa watu wote Tanzania bo. Shukuruni Mungu, injili inahubiriwa kwetu. Piga magoti Baba anajibu maombi yetu. Shukuruni Mungu kwa kuwa twapata mvua jamaa. Shukuruni Mungu, mboga na matunda barabarani tele, tunakula tunashiba. Yeye ni Mungu kwa wanyama pori. Kilimanjaro kweli inapendeza machoni Baba. Hey! Icho! Aba, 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 aba. Ha! Ha, ha. Ha, ha, ha. Ubu. Shukuruni Mungu, Tanzania mshikamano jamaa. Unguja na Pemba, Tanzania bara amani. Hey, hey. Tuombe Mungu viongozi wapewe hekima tele. Haleluya. Hujamwombea kiongozi, inakupasa kutubu. Mungu ni Mungu wa maagano.
Na hakuna mtu amefanikiwa duniani, awe ameokoka hajaokoka, pasipo kusimamia agano. Agano lolote lina masharti, kanuni na mwongozo. Kwenye mwongozo tumeambiwa tuwaombee wenye mamlaka na wafalme na watu wote ili tuishi kwa amani. Wewe kwa nini hata mumeo hujamuombea? Akipata mchepuko huko unakuja kwa mchungaji, ulimuombea mumeo leo? Pumbavu.
Makofi mazuri na vigelegele anapokuja baba.
Haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae watumishi wa Mungu, nayo machache kutupa nafasi na neema ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini kwa kuwa mwanzoni kabisa tulikuwa na maombi kwa ajili ya taifa, leo pia tunataka kuhitimisha kwa maombi kuiombea nchi yetu. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya taifa. Maandiko yapo wazi yanatueleza. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Maana yake nini? Kuombea nchi hatukomi, tutaendelea kuiombea kila wakati, na ni muhimu kufanya hivyo kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Amani na utulivu ambayo tunaiona sasa ni kwa sababu ya maombi pia ya watakatifu. Ninaamini kabisa sio sisi peke yetu ambao tunaiombea nchi. Wako makanisa na viongozi mbalimbali wa dini wanaendelea kuiombea nchi hii, na ndio maana tunaendelea kuishi kwa amani na utulivu. Hivyo ninaomba sana Watanzania mnaonisikia popote mlipo, msiwe sababu ya chokochoko na vurugu kwa ajili ya nchi hii. Tumezoea kuishi kwa amani, tumezoea kuwa pamoja, tumezoea kushirikiana, tumezoea kutobaguana. Tunaishi hivyo. Na pia naomba wanasiasa muwe waangalifu wakati mnafanya siasa zenu, msitugawe katika namna yoyote, kwa sababu misingi ya taifa hili sisi ni wamoja. Ndiyo katika tunu za taifa ni umoja, umoja ambao tumeachiwa na waasisi wetu bila kubaguana, bila kumdharau yeyote. Hapa tumeketi katika mkutano bila kumuuliza we kabila gani, lakini kila mtu amekuja hapa ana furaha, anaimba, anacheza, anamfurahia Yesu bila kubaguana, na hili liendelee. Kwa hiyo tunaomba pia kwa wanasiasa, msituchochee kufanya vurugu. Na wewe ukisikia kuna maandamano usiende. Na kuambia wewe unayenisikiliza, wewe uko Manyara, uko wapi? Uko Singida, uko wapi sijui Iringa, unanisikia Kiteto, unanisikia. Wakikuchochea kwenda kwenye maandamano usiende. Sema amen. Nazungumza mtumishi wa Mungu. Utaenda huko, utarudi mguu unachechemea, alafu unasema shetani, kumbe mlimtafuta. Tulia nyumbani. Sema amen. Saa ya kupiga kura kumchagua kiongozi wako, nenda na kitambulisho chako, kamchague mpendaye. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio inatakiwa sisi kama Watanzania tuishi kwa umoja na upendo na amani. Sema amen. Tujifunze tu hata nchi jirani. Wengine wamepoteza maisha maandamano haya haya. Wanaenda huko wanakimbia. Alafu mimi huwa najiuliza, mnapokuwa mnaandamana halafu mnavunja vitu, mnavunja miundombinu kwa faida ya nani? Kama mlikuwa mnamtaka huyo mnayemtaka akae kwenye madaraka kwa kuvunja miundombinu, ina maana yule naye akiingia ataanza kazi ya kujenga miundombinu, maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa nini tusitulie? Sema amen. Najua umenielewa. Tulia. Sisi East Africa, unaona Tanzania jinsi tulivyo, ni watu watulivu, watu wa amani, wengi wanakimbilia hapa. Nchi nyingi zinakimbilia hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya utulivu na viongozi wetu ambao ni wacha Mungu.
Serikali haina dini, lakini viongozi wetu wana dini zao. Kwa hiyo na sisi pia hebu tutulie, tumtumikie Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nitaomba maaskofu wawili nao tushirikiane katika kuomba kwa kifupi. Wakati huu nimemuona kaka yangu, sitavumilia sana kama nisipomuona hapa karibu. Kaka yangu anaitwa John Moyo, mwinjilisti. Nimemuona kama anapita hapa, kama yupo nitatamani kabisa niwatambulishe kitu fulani. Wakati huu ninamwomba askofu mkuu wa kanisa la Kingdom Mission afike hapa, naye awe ni miongoni mwa watu wa kuombea nchi yetu, pamoja na askofu Mgusi. Mgusi naye ataomba. Sema amen. Haleluya. Naomba sasa msogee, mshike microphone na kila mtu atasema neno angalau kwa dakika 2.
Bwana asifiwe. Msionifahamu, naitwa Juvenal Kabunduguru, ni askofu mkuu wa kanisa la Kingdom Mission. Kwa hiyo huyu ni mdogo wangu, ni ndugu yangu, tumeanza kazi pamoja na leo nasimama mbele yenu ili tupate kuomba. Nitahitaji kuomba kwa ajili ya taifa. Baba mwenye enzi yote, mtakatifu wa milele, tunakushukuru kwa sababu umetupa taifa zuri, taifa la Tanzania. Naomba kwa ajili ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Bwana mbariki, mlinde, mtunze, mpe afya nzuri na wote wanaomsaidia, makamu wake wa rais ndugu yetu Mpango, pamoja na waziri mkuu ndugu yetu ambaye umemweka katikati ya mawaziri wote kusimamia shughuli za serikali. Baba yetu na Mungu wetu, tunaombea taifa hili na nguzo zake zote, toka rais mpaka balozi wa nyumba kumi. Ukawape hekima na maarifa, wape utulivu na furaha ya kweli katika mioyo yao. Wanaposimamia wajue hata wao watatoa hesabu ya kazi walioifanya juu ya uso wa nchi. Lakini nawaombea wote, e Mungu, wakumbuke kwamba iko siku pia watasimama mbele zako kutoa hesabu ya maisha yao. Bwana, wasikutumikie bure, waishi na wewe milele na milele. Tunaombea bunge pamoja na wabunge wote na wafanyakazi wote chini ya muhimili ule. Baba, katika jina la Yesu Kristo, najua hawa ndio wanaotunga sheria, mkono wako ukiwa juu yao, hawatafanya ujinga, watafanya iliyoelekea kulingana na katiba ya nchi, ili kila mmoja aweze kusimamia mahali pake kwa uzuri wake. Wape neema ya pekee. Lakini pia tunaiombea mahakama. Mungu wa mbingu na nchi, muhimili huu ni wa muhimu. Mara nyingi tumesikia malalamiko juu ya viongozi kuchukua rushwa ili kupotosha haki, na waweka mahakimu wote, majaji wote mikononi mwako. Neema yako ikawafunike, utukufu wako ukawafunike. Na mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka kesho tuna uchaguzi mkuu. Kati ya vitu vinavyotajwa kuwa na sifa ya kwenda kwenye uchaguzi ni pamoja na mtu awe amefikisha miaka 18. Sifa ya pili, awe na akili iliyo kamili, awe na akili timamu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, utimamu huu usiwe tu juu ya wapiga kura, bali utimamu pia uwe juu ya wale watakaopigiwa kura.
Amen.
Atakayesababisha kumhonga mwingine, manake hana akili timamu. Kwa jina la Yesu, ile roho ya rushwa, hongo na chochote kinachopotosha haki ya watu, ninakinyamazisha. Kila mmoja ashike adabu, Tunapoingia kwenye uchaguzi, kila mmoja kama ilivyotangulia wa kusema achague mtu anayempenda, na huyo aliyechaguliwa atangazwe bila hiana, kwa sababu Mungu hupendi wanaotenda hiana kwa watu wako. Tunaiweka nchi nzima mikononi mwako, hata familia zetu zote. Naomba mkono wako uwe juu ya kila mmoja.
Amen.
Hatuna viongozi wa serikali tu, tuna viongozi pia wa makanisa, na waweka mikononi mwako. Maaskofu wakuu, maaskofu wengine wote, maaskofu wasaidizi, wachungaji, viongozi mbalimbali, hata wazee wa kanisa, kila mmoja katika kanisa na ndani ya misikiti, mashehe, tunaweka mikononi mwako. Roho ya kutuchanganya tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ujitukuze, nchi hii iendelee kuwa na amani na furaha. Pokea sifa na utukufu kwa maana unasikia, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Twa Askofu Yohana Mgusi, ni askofu makamu askofu wa kanisa letu la Cornerstone Pentecost Church Tanzania. Tuombe kwa ajili ya viongozi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyeweka serikali za wanadamu baada ya uumbaji wako mkuu, sante kwa ajili ya taifa hili la Tanzania ambalo tangu mwanzo limekuwa taifa la amani. Tunaona tangu viongozi waliotutangulia, e Bwana Mungu, nchi imepatikana uhuru kwa amani bila umwagaji wa damu.
Yes.
Hiyo inadhihirisha kwamba Tanzania unaipenda kama nchi yako, kama nchi ambayo Mungu ni amani. Ulituachia amani na sisi tunaenda kuiendeleza. Ndiposa Baba, naomba kwa ajili ya rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na baraza lote la mawaziri. Baba, tukizingatia kwamba Dodoma ni makao makuu ya serikali ya nchi hii. Mungu wetu, pana mambo mengi, lakini tunaomba amani yako ikatawale. Baba, bila kusahau kwamba Mungu, mwezi huu tutakuwa na uchaguzi ambao unafuata serikali za mitaa, lakini mwakani tuna uchaguzi wa rais na madiwani. Mungu tusaidie, amani yako ikatawale. Tumeona nchi nyingi zikileta machafuko baada ya uchaguzi tu, umwagaji wa damu, lakini Mungu tuna imani utailinda nchi hii na kuitunza, kwa sababu wapo watoto wako ambao Mungu Baba umetuchagua kabla ya misingi, tangu asili, kwamba tuwepo katika nchi hii ili Mungu tuendeleze Baba mapenzi yako. Sante, ninakushukuru kwa ajili ya wachungaji, maskofu na wote walio mahali hapa. Baba, ukabariki nchi hii, amani ikaendelee. Nakushukuru kwa machache kupitia jina kuu la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mmoja sema amen.
Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya mkutano huu, kwa kuwa Mungu umekuwa nasi katika siku zote tangu tulipoanza tarehe 20 mpaka siku hii ya leo. E Mungu, tunakupa shukurani kwa matendo yako makuu. Tumeketi hapa kwa amani, tumehubiri kwa amani, na Mungu amani hii iendelee mpaka majumbani. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Baba, ninamwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Baba, kuongoza nchi si jambo rahisi. Kuwafanya Watanzania wakae kwa utulivu si rahisi. Kuwafanya Watanzania wapate mahitaji yao yote si rahisi. Wewe Mungu umehusika kwa kiwango kikubwa. Tunaomba endelea kumpa hekima rais wetu na kumlinda na kumtunza siku zote. Maadui zake wawe maadui zako Mungu. Baba, usimame na Tanzania, wasaidie viongozi wote, wasaidizi wake. Baba, tunaweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, bila kuwasahau wakuu wa mikoa ambao wanafanya kazi kwa juhudi. Baba, unaendelea kuwa pamoja nao, na wakuu wa wilaya wote, makatibu tawala wote, na wote makatibu tarafa wote tunaweka mikononi mwako. Viongozi wote wa serikali mpaka mabalozi wa shina nao tunawaombea mikononi mwako. Bwana, uwape maisha mema na yenye baraka. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu. Baba, asante kwa sababu utaibariki nchi hii, amani itaendelea kutawala.
Na uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu katika jina la Yesu. Na uchaguzi wa mwakani, Mungu utatupa rais, utatupa wabunge na utatupa madiwani kwa mkono wako wenye nguvu. Tunakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako. Tunaamini ya kwamba utaendelea kuwa nasi na injili hii iendelee kuhubiriwa, si hapa tu na maeneo mengine. Baba, uhuru huu wa kuhubiri Mungu uendelee kwa jina la Yesu, maana unatufanya kuishi kwa amani na utulivu. E Mungu, wabariki wote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Sasa yangu nasema ni kaka yangu kwa sababu tulielewa wote chini ya Dr. Muhina kabla hajafariki. Wakati nilipoanzisha kanisa Makole, niko chini ya mkorosho. Nakumbuka kaka yangu alikuwa ananitembelea na alinipa vitabu vya tenzi, akasema nimeona nikuletee mchango wangu wa kanisa, akanipa vitabu vya tenzi. Kwa hiyo bado naikumbuka ile sadaka ya vitabu vya tenzi wakati tuko kwenye mkorosho. Sasa kaka yangu, naona ule mkorosho mwingine pale, ule tumepanda kwa ajili ya kumbukumbu kwamba tulianzia kwenye mkorosho kwa Bibi Blandina tukikalia matairi ya gari. Kwa hiyo Mungu ni mwema, nimemwona hapa moyo wangu umeruka nikafurahi sana. Naomba awasalimu, na yeye ni mwinjilisti anahubiri. Awasalimu jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu ambaye anaendelea kutupa uzima. Mimi naitwa John Moyo. Sasa hivi ninachunga kanisa lililoko karibu na Meriwa Sekondari. Kwa jina linaitwa IGA kifupi, kirefu ni International Gospel Assembly. Watu wote mnakaribishwa mkipata nafasi ya kutembelea. Mungu awabariki.
Asante. Mzee wa Kingdom, kazi ndio hiyo, kufukuza mapepo ndio biashara ya kudumu. Sema amen. Hatuzungumzi magari, hatuzungumzi majumba, lakini tunazungumza kufukuza pepo. Hiyo ndio kazi. Sema amen. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu wakati unataja namba 0712, wewe uliyeko Manyara nisikilize, 0712 78 96 99, 0712 78 96 99, 0754 39 14 97. Karibu mtumishi wa Mungu Askofu Mwinula, karibu.
Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 4, tuanzie mstari wa 2. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipojipanga Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani. Mstari wa 3. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Mungu, libariki neno lako, useme na mioyo yetu katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu, ninaizungumzia dhambi na madhara yake. Kwa kawaida Mungu aliliweka taifa la Israeli kama mfano wa dunia. Na Mungu aliweka maagano katikati ya taifa hilo, na akasema nitakulinda Israeli. Kwa hiyo taifa hili tangu wakati ambapo Mungu alikuwa akitembea na watu hawa, walikuwa na ushindi siku zote. Mara kwa mara wakati Daudi ameitawala ile nchi, Akapigana vita kila pande za mataifa waliokuwa wamezunguka Israeli, akawashinda. Israeli wakakaa kwa amani, Israeli wakafanya kazi vizuri, nchi ikabarikiwa, uchumi wake ukawa mzuri, jeshi lake likawa imara. Na kwa jinsi hiyo walifanikiwa sana. Lakini kadiri ya siku zilivyokuwa zinaendelea, ikatokea siku moja jirani zao Wafilisti wakatazama mafanikio yaliyoko ndani ya taifa la Israeli. Wakasema, tutakwenda tukapigane na watu hawa. Wakitushinda sawa, lakini tukiwashinda tuteke vitu vyao. Na walifanya hivyo. Biblia inaniambia kwamba wakaandaa vita, wakatuma taarifa kwa Israeli, tunakuja kupigana. Jeshi la Wafilisti wakaliweka eneo linaitwa Afeki. Na Wayahudi nao Israeli wakajipanga vizuri, wakasema tutaweka jeshi letu Ebeneza. Na walipofanya hayo, vita vikaanza. Israeli wakitumainia kwamba miaka nenda rudi, watu hawa hawawezi kutupiga wala kutushinda. Hivyo walienda wakiwa na tumaini, walienda wakiwa wamejiaminisha kwamba hawa Wafilisti ni mali yetu, hawa Wafilisti tutaweka mikononi mwetu. Walipoanza ile vita, Biblia inasema ya kwamba Israeli wakapigwa sana, wakaanguka mbele ya Wafilisti watu 4,000. Kilio kikubwa kikatokea. Israeli wakasema, wamefanya nini? Na kwa nini wamepigwa na adui zao kiwango hiki? Wakasema haijalishi, yamkini tumeliacha sanduku la agano, sanduku la Bwana kule katika mji wa ushindi Shilo. Tulifuate hilo sanduku ili lije litusaidie. Ndani ya sanduku kulikuwemo vifaa vya kiungu. Sanduku alikuwa ni Mungu mwenyewe amejitukuza. Kwa hiyo wakasema bila shaka Mungu wetu atakapofika tutakuwa na ushindi. Wakaenda Shilo, wakalichukua hilo sanduku, na vijana wawili watoto wa kuhani akiwemo Phineas pamoja na ndugu yake, wakalibeba lile sanduku. Walipofika maeneo ya Ebeneza kwenye viwanja vya vita, Israeli wakapiga kelele, wakashangilia, wakijua ya kwamba ushindi wetu umefika. Kumbe hawakujua Israeli wamemtenda Mungu dhambi. Dhambi ni kitu kibaya. Dhambi imetutenga na Mungu. Dhambi imetufanya tunyanyasike maisha yetu. Kwa sababu ya dhambi tunaweza kupigwa na magonjwa. Kwa sababu ya dhambi mauti inaweza ikatupata. Kwa sababu ya dhambi na uasi, mambo mabaya, matukio yasiyoeleweka yanaweza kutukuta kwa sababu ya dhambi. Israeli walipopiga kelele, wale Wafilisti wakasema, tufanye bidii, tukafanye kiume, twende tukakutane na hao Waisraeli. Hayamkini Mungu wao amekuja, tusipofanya hima tumekwisha. Ndipo wakaondoka Wafilisti. Walipofika pale wakawaangukia Wayahudi, wakawapiga Waisraeli, wakawaua, kisha wakalichukua hata lile sanduku la Bwana. Kwa nini inatokea hivi? Kumbe katika maisha yao dhambi imeingia, wameikataa sheria ya Mungu. Eli pamoja na watoto wake hawakufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu alikuwa amewazuia wasifanye mambo kadha wa kadha. Katika lile hekalu kulikuwa na maeneo ambayo Mungu alikuwa ameyaweka. Kulikuwa na eneo la kukusanyika, lakini kulikuwa na patakatifu, na kulikuwa na patakatifu pa patakatifu. Na kule mahali pa kukusanyika walikuwa wanaingia watoto wa manabii na wale watoto waliokuwa wakijifunza, watoto wa makuhani na watoto wa wafalme, ili wapate chakula. Lakini maeneo hayo yalikuwa na masharti. Chakula kilichokuwa kinapatikana pale ilikuwa ni nyama zilizotokoswa, na hizi nyama zilikuwa zinawekewa sharti namna ya kula. Walikuwa wanachukua uma, unaenda kinyume nyume mpaka kwenye lile sufuria, unachukua nyama unayoitaka bila kulitazama hilo sufuria. Unakula, ukishiba unaondoka. Watoto wa Eli, kwa sababu ya kukosa maadili, kwa sababu ya mazoea ya kuingia kanisani, wamezaliwa kanisani, wamekulia kanisani, wamejifunza, wanajua taratibu za kanisa, lakini hawana Mungu. Wameiasi sheria ya Mungu. Kama leo tuna watu wengi wanaweza kuingia makanisani, wanaweza kuimba kwaya, wanaweza kutoa sadaka, lakini watu hawa hawana Mungu hata siku moja. Ndani yao wamejaa uovu. Shetani amechukua maisha yao. Shetani anawatumikisha. Shetani anawapeleka katika maisha yasiyo sahihi. Ingawa wanaingia kanisani, ingawa wanaweza kufanya chochote, lakini hawana maisha ya utakatifu. Hawajamjua Mungu na maagizo yake. Hofni pamoja na Finehasi hawakumjua Mungu jinsi alivyokuwa amewaagiza. Walipokuwa wamezoea kuingia kwenye sehemu ya kula chakula, wao wakaondoka, wakawaleta na makahaba, wakaanza kula pamoja nao, wakaanza kula nyama kinyume na mapenzi ya Mungu. Badala ya kuchukua uma, wao wakachukua mikono wakaanza kula. Mungu hakuifurahia hiyo. Mungu akaona hii ni dhambi. Mungu akaona hii Israeli wamenitenda dhambi, wameniasi, wameniacha, hawanifikirii wala hawanijali, nitawatengeneza. Mungu akaruhusu vita. Yako mambo ambayo yanaweza kuruhusiwa na Mungu kwa ajili ya kukutengeneza, kwa sababu ya mabaya, kwa sababu umetoa mwanya katikati ya maisha yako. Ndiyo maana Mungu ameruhusu mabaya yakupate katikati ya watu ili akuaibishe, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Ndio maana unaona maisha yako hayastawi. Mungu ametuambia lazima tustawi. Kila chochote tutakapotia mkono kufanya, Mungu atakiinua. Lakini ndio maana tunarudi tunaona kanisa la Bwana badala ya kuwa matajiri wa kuwatajirisha wengi, tunakuwa mikia. Badala ya watoto wetu mashuleni kuwa watu wanaoongoza, matokeo yake ndio wanaburuta mikia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeasi, tumekataa sheria ya Mungu, tumeyakataa yasiyo mema, tumeyakataa tunayoagizwa.
Mungu anatuonya leo, anataka turudi katika kweli yake ili aweze kutusaidia. Hayamkini yale ambayo yanayotupata, yale yanayotusibu ni kwa sababu ya ile dhambi inayokaa katikati ya maisha yetu. Ile dhambi inayoishi, dhambi inaleta hatari. Dhambi inaleta mauti. Dhambi inaweza ikaleta huzuni katikati ya familia, katikati ya mtu. Dhambi sio rafiki. Usicheze na dhambi. Dhambi ni mbaya. Nisikize. Hawa walipofika mahali pale, sanduku la Bwana likatekwa. Biblia inasema ya kwamba Eli alipokuwa amekaa kwenye kiti chake cha kifalme cha kikuhani, Eli akiwa mtu mzima amezeeka, pengine amekaa ananesanesa kwenye kiti chake. Wale wazee wanajua, nyumbani kwangu mzee akifanya kazi zake vizuri kule Mwanza, akiwa jioni kama hii analetewa vyakula vyake anavyotaka. Alikuwa na kiti chake cha gunia. Sasa anaingia pale, anakaa, ananyoka, kiti kile kinaanza kumnesanesa, anakunywa kama ni uji, kama ni kahawa, chochote anachokitaka. Eli hayamkini alikuwa kwenye kiti kizuri. Alipokuwa anaendelea akapata habari ya kwamba jeshi lina tabu. Alipopata habari, watu wanakuja kumwambia Eli, kule vitani tumepata shida, tumepigwa. Akasema mmepigwa? Akauliza sanduku la Bwana. Watu wakamwambia Eli, hata sanduku la Bwana limetwaliwa kwa sababu ya dhambi. Eli akauliza, je, watoto wangu Hofni na Phineas nao pia wamekufa? Eli akasema, nitaishi namna gani? Nitaendelea kukaa na maisha haya kwa jinsi gani? Akainua miguu yake, kile kiti kikamwinua, akaanguka kwa sababu ya uzito, shingo lake likavunjika. Dhambi inaua. Dhambi ukiiruhusu, kifo kinakungoja. Dhambi ukiiruhusu, wewe sio rafiki na Mungu. Utakuwa na marafiki wengi duniani, lakini hutakuwa rafiki wa Mungu. Utapata kila kitu, lakini hutapata baraka ya amani. Utaenda kila kona unachokwenda, lakini hutafika katika mbingu iliyoandaliwa. Dhambi inatutenganisha. Jana nilisema baada ya mwanaume Yesu Kristo kuiumba dunia na kuiweka mahali pazuri, alipokuja kuangalia dunia imeharibika, akasema mimi kama fundi stadi sitaweza kuendelea kuishi na maisha haya. Nitaacha mbingu, nitaacha enzi, nitaacha heshima, nitakwenda kwa ajili ya watu wangu hawa, nitateseka kwa ajili yao, ili makusudi niirudishe dunia katika uhai wake. Nitakwenda kwa watu hawa wanaoteseka, maisha yao yamekamatwa, njia zao zimeharibiwa, hawana amani, siku zote wanauawa, siku zote wanaumia. Nitakwenda katikati yao nikawamulie. Yesu akaamua kutoka juu akaja duniani ili kututafuta sisi, kukutafuta wewe na mimi. Na tena sio kututafuta tu, akisha kutupata anatupatia nguvu ya kushinda dhambi. Tulio ndani ya Yesu tuna nguvu ya kushinda dhambi, tuna uwezo wa kushinda dhambi. Na tukisha shinda dhambi, tuna uwezo wa kushinda dhidi ya magonjwa, tuna uwezo wa kushinda dhidi ya mapepo, tuna uwezo wa kushinda juu ya mauti. Hata kama mauti imetengenezwa namna gani, tukiwa na Yesu na tukiwa tumeshinda, Yesu ni mwaminifu, aweza kutusaidia. Biblia inasema katikati yao mtapita, Haleluya! Yesu Kristo ni Mwokozi. Nakumbuka jinsi alivyoniokoa. Siku moja namaliza kuhubiri Arusha, nikapita kule Nairobi, nikafika sehemu moja kule Kenya, gari yetu ikatekwa. Na waliotuteka wakatambia kila mmoja sasa abebe mzigo wake alete. Mimi nikasema nina sadaka yangu ninaipeleka nyumbani. Wale majambazi wakaniambia tunaitaka hiyo sadaka uje nayo hapa. Lakini wakati nasema hivyo, moyoni nasikia amani. Maana Biblia inasema katikati ya wabaya mtapita. Sehemu ile inaitwa Misri. Nilipotoka kwenye gari na teremka, nikaulizwa swali. Je, wewe kama una sadaka unatoka kuhubiri, umemhubiria nani katika gari? Nikamwambia yule jamaa Masai mkono wa kulia wa kushoto nimemhubiria ameokoka. Na huyu jamaa aliyeko mkono wa kulia nimemhubiria akaokoka. Akasema na hao wote njoo nao. Nikatoka nao kwenye gari. Nilipokuwa nateremka mlango wa kwanza wa pili, pale tumefika chini, akasema kule ukifuata njia hii kuna majambazi wengine watakuua. Ukirudi huko kuna majambazi wengine watakuwa. Pita hapa, nenda na sadaka yako, nenda na watu wako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yu ndani yetu. Yesu akiwa ndani yetu, mpendwa, tunashinda zaidi ya kushinda. Hakuna vita itakayoinuka juu yetu, hakuna mateso yatakayotokea Yesu. Yesu akiwa katikati yetu. Shida ya watu ni kutojua uzuri wa Yesu. Unang'ang'ania dhambi, ina faida gani? Tangu umetenda dhambi umepata faida gani? Kamuulize mvuta sigara, faida yake nini? Kifua kikuu. Kamuulize kahaba, anasema kuna kondom. Siku moja nikashangaa sana, ninatembea mahali nikalikuta katapila fulani lina matairi makubwa, lakini tairi moja limeishiwa upepo, limeinama. Sasa nilipokuwa naliangalia nikapata ufunuo. Nasikia watu wanasema kondom ni kinga. Mbona ili tairi ni kubwa hivi, tena limezunguka vizuri, alafu limetoa upepo wote, sembuse kale kampira katasaidia nini? Rafiki yangu, ninakwambia usipokuwa na Yesu hata utumie kondom kwa sababu ni dhambi, ukimwi utaingia na utakufa kizembe. Tangu ufanye ulevi, umejenga nyumba ya ulevi, sana sana unaofanya nao kazi wenye mshahara mmoja na wewe, maisha yao yako juu, wewe umebaki unazipiga tu chaka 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 chaka, maana kile ukipata ni kwenye pombe. Mwisho wake na watoto wakakukataa. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi Hofni na Finehasi wakafa. Kwa sababu ya dhambi, Biblia inasema ya kwamba mke wa mtoto mmoja wa Eli alikuwa na mke wake, mkwe wake, naye alikuwa na mimba ya miezi 9. Na akauliza, vipi bwana, sanduku la Bwana liko wapi? Akasema limetekwa, limepelekwa kwa Wafilisti. Akauliza, baba yetu amekufa, Hofni mume wangu yuko wapi? Amekufa. Akasema sina haja ya kutazama. Akasikia uchungu, akazaa mtoto, akasema sitamtazama huyo mtoto, huyo mtoto ataitwa Ikabodi. Maana yake nini? Utukufu wa Mungu umeondoka. Kwa sababu ya dhambi utukufu umeondoka. Ndio hayo maisha unayoishi nayo. Kwa sababu ya dhambi huwezi kufaulu kufika lengo unalotaka ufike. Kwa sababu ya dhambi wachawi wanakutesa tu. Kwa sababu ya dhambi mauti imekutazama na wala huwezi kuikimbia. Wasio haki watawekwa mbele mbadala ya wenye haki. Kwa sababu ya dhambi tumepoteza hazina ya vijana wetu. Kwa sababu ya dhambi taifa linaingia katika shida. Ndugu yetu Chidumula analia, anasema nchi hii sio nchi ya hivi ilivyo. Nilipofika mimi Israeli, wakaniuliza kwanza, hata sikujitambulisha. Binti moja akaja akaniita jina la nyumbani, hajaona passport yangu, Hajaambiwa habari zangu. Nikafikiri wewe umenitambukaje? Akaniambia wewe umetoka kwa fulani, kwenu ni sehemu fulani. Nikashangaa sana. Akanipokea, akanipeleka, nikagonga pasipoti yangu, nikaenda mahali fulani. Nikakutana na mama mmoja aliyekuwa na mcha Mungu. Wakati ananifundisha umishonari vizuri, ununue hicho kitabu. Nimejaribu kuzungumza uinjilisti, mwinjilisti na uinjilisti. 5,000 tu kitakusaidia. Alipofika yule mama akasema, wewe ni Mtanzania, lakini sio Mtanzania, wewe ni Mtanganyika. Nikamwambia ni kweli, ni Mtanzania, ni Mtanganyika, sawa. Nchi yenu ni nchi ya baraka, lakini kwa sababu mmezembea kufanya kazi ya Mungu na dhambi imeingia katika nchi yenu, uchumi wenu ndio maana unalegea. Ndugu zangu, dhambi, naichukia dhambi kuliko. Ningeliweza kuruhusiwa kukamata wanaotenda dhambi, ningewakamata wote na kuwaweka jela. Lakini dawa yao ni hii. Ili tupone dhambi, tunamhitaji Yesu. Mhitaji Yesu tu aingie ndani mwako. Usiwe na jina la Ikabodi. Yawezekana uko hapa ama unanisikia kwenye redio, wewe maisha yako yamefananishwa na Ikabodi. Ni kweli wewe ni Mkristo, ni kweli hata leo ulikuwa kanisani, ni kweli umetoa sadaka, ni kweli umetoa fedha nyingi kusapoti na kununua vyombo, lakini maisha yako ni Ikabodi. Kwa nini ni Ikabodi? Wewe ni rafiki wa dhambi, hutaki kuiacha dhambi na unaijua kabisa. Unaweza kusema kwamba nifanyeje nitoke katika hii dhambi? Njia ni rahisi, mwamini Yesu Kristo, yeye aliye kiboko ya dhambi yote. Akija ndani mwako atakausha hiyo dhambi, akija ndani mwako atayaondoa hayo maisha. Hata sisi hatusemi tu kwamba eti dhambi ni nini, tuliishi katika hiyo dhambi, lakini siku moja nina mtumbwi wangu. Mimi nimekuwa tajiri kule Mwanza, pengine watu wamevaa viatu niliouza ngozi mwaka 84, 83 mimi napeleka ngozi Kenya nyingi tu. Nina mtumbwi wa tani 14. Nikiwa njiani nikienda, baba aliniambia nakupatia dawa hii. Mimi nikianza safari yangu nimetesa, nimetimiza masharti, hakuna atakayenifuata. Nikikutana na maaskari ninafanya tu pacha pacha pu, kwa jinsi nilivyokuwa naelewa. Wale maaskari ziwani wanatafuta, hakuna. Halafu wanakutana na upepo mkali, mimi ndio nacheka. Ulishawahi kuona madereva wengi wana maneno ya kutukanana, wana maneno wasiookoka. Fuatilia madereva wote wasiookoka wanaposalimiana ni matusi. Ujue ni nini? Ni namna fulani ya matambiko ya kidhambi. Sisi tulikuwa tunaambiwa kuwatukana watu, kuwacheka watu. Ukimcheka mtu kabisa, ukacheka ukalalama kabisa, ndio yale mapepo yanafurahi, yanakuja yanampoteza. Tulifanya hivyo. Nilienda Kenya, ninarudi, ninaenda Kenya, narudi. Siku moja wakawepo wamama watatu, sitasahau. Wakatuambia kwamba hii ni karibu na Christmas, tunataka twende sisi tukale Christmas kule Kisumu, tunaomba lifti. Kwambia sawa, watu watatu hamna shida, ingieni. Nikawaelekeza mahali tutakapopaki pale Mwaloni Kirumba. Boti yangu ilikuwa hairuhusiwi kwa sababu ikifika pale wanaikamata, maana ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunapaki huko. Kwa hiyo nikawaagiza wakaenda, nikapakia mzigo wangu, tukawapakia tukaenda. Tulipokuwa njiani, wale wamama walianza na maombi. Maombi ya kuombea taifa ni mema. Maombi ya kuombea watu ni mazuri. Maombi yanaweza kubadilisha. Tukaanza safari. Tulipokuwa njiani kule baharini, ziwani kule, wimbi likatulia, wakawa wanaimba, usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, usinipite.
Nipite. Wale wamama waliimba usiku kucha, na mtumbwi wangu hapa nina injini kali 75 na nyingine 50. Ile 50 nimeinua kwa ajili ya kureduce mafuta. 75 inakula maji. Maji unayasikia tu yanafanya pwa pwa, hakuna upepo, maana ndani ya mtumbwi yuko Yesu, amekaa ndani ya wale wa mama. Tukaenda tu, huwa tuna tabia ya kufika saa 7, unafika Kisumu saa 5 nimefika Kisumu. Wale wa mama wakasema, unasemaje kumhusu huyu Yesu aliyekusaidia? Nikaambia hakuna haja ya kusema unasemaje, niambieni ninampataje huyo Yesu, maana hirizi zangu hizi hazinisaidii. Na ndio kuanzia siku hiyo nilitupa hirizi, nikaacha kila kitu, nikampata Yesu. Yesu alipoingia nyumbani mwangu, akaingia ndani ya moyo wangu. Toka siku hiyo sikutegemea hirizi, toka siku hiyo sikutegemea madawa na matambiko ya wazazi wangu. Nilimtegemea Yesu na nikachukua mzigo na huyo Yesu, nikarudi mpaka Mwanza na Yesu, nikauza mzigo wangu na Yesu, nikawaambia hapana, mimi mwisho kuiba mali ya Tanzania na kuiuza Kenya, mimi sitafanya biashara hiyo, naenda kuokoka. Nikaja, bahati nzuri nakuja mjini na mkuta vijana wawili wanatundika holy speaker, akiwepo Mabele ndugu yangu sitamsahau, wakaimba uzuri siku za mwisho, Yesu mwana wa Mungu, kila mahali alikokwenda aliokoa na kuponya. Wakaimba mwana wa Mungu, wakaimba, nikawasikiliza. Kule nimekuta Yesu usinipite. Hapa nasema Yesu siku zile Yesu aliokoa na kuponya. Nikasikiliza, mzee wa siku akafika, yo alivyotega tu yo mapepo chini, nikagaragara huko, nikakaa siku 14 wanayatoa yale mapepo. Kutokea hapo Benjamin mpya, Yesu amenisaidia, Yesu akaniponya. Yale yote yaliyokuwa mabaya kwangu yakaisha, yale yote yalikuwa yamenishika yakaondoka. Leo ni kiumbe kipya. Sijapata hasara kwa Yesu, wala sijaona majuto kwa Yesu. Ninaona kilichokuwa kibaya, dhambi pamoja na madawa, lakini nililokwa nisingeweza kuonana na mama yangu mzazi. Pamoja na madawa ya kufanikiwa, lazima ukija nyumbani lazima uwe na taratibu za kuingia nyumbani, kwa sababu kuna masharti. Usipoyatimiza hayo masharti wafa. Kwa shetani kakukopeshwi, kwa shetani ni kulipa. Yeye halipu, yeye anapiga. Ukimwendea shetani, umeenda kwa mganga wa kienyeji, anakupa ile hirizi, ujue ya kwamba utalipa gharama pengine ya mtoto wako, pengine ya wajukuu zako, pengine utalipa gharama mbalimbali. Lakini Yesu ni mwanaume mwaminifu. Tukienda kwake hatuwezi kulipa. Atatusamehe dhambi, atatuondolea mabaya, atatuponya magonjwa yetu, na tutakuwa salama katika jina la Yesu. Jioni ya leo, kataa kuitwa Ikabodi. Mruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tusimame. Mruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni rafiki yako. Yesu ni rafiki yetu asiyeweza kutuacha. Simama kwa miguu yako. Moyoni, moyoni nimempata Yesu,
Pata Yesu moyoni,
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu
moyoni, oh moyoni, nimempata Yesu moyoni,
Yesu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu pata Yesu,
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni,
ndugu yangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu ta Yesu moyoni.
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Inua mkono wako juu, kila mmoja wetu.
Yesu anatupenda, anatamani kutuhurumia.
Yes.
Tunapomalizia mkutano wetu, ningetamani umruhusu Yesu maisha yako yatawaliwe na yeye, hata kama ni nyumbani, kazini kwako, kule mashuleni. Yesu ni mwaminifu, atakusaidia. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kweli ninakutamani, lakini nimezuiliwa. Nahitaji msaada wako. Pengine nimekukosea, pengine ni kwa sababu ya laana, pengine ni kwa sababu mahali nilipozaliwa najikuta sitendi lililo jema. Naomba leo nisaidie. Ingia ndani ya moyo wangu, fanya jambo jipya. Ninakataa kuitwa Ikabodi katika maisha yangu. Nahitaji wewe uniongoze na kunisaidia. Ninakataa kila jambo lililonifunga katika maisha yangu kufika katika hatima yangu. Kwa jina la Yesu ninalikataa, ninaliondoa. Natamani baraka zako, natamani baraka zako, natamani nikuone ukinisaidia katika jina la Yesu. Nibariki sasa katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu. Yesu Kristo, nakushukuru. Na jeshi la watu nike, damu yako iwasafishe katika kila jambo wanalolifanya. Ondoa maisha yao katika hatia, yaweke katika uhuru. Magonjwa, tabu, shida, katika jina la Yesu zikawaache. Ninaamuru kila aina ya mabaya kwa jina la Yesu yaondoke, kama ulivyoniruhusu ukasema, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Katika jina la Yesu ninafunga mabaya, ndoto, uharibifu, makosa, kujisahau, kulemewa, toka kwa jina la Yesu. Nafungulia baraka za Mungu zije juu ya wanao, kanisa lako likastawi na watu wako wakainuliwe katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Mungu
Mtakatifu Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi, wewe uishie milele, uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalibariki na kulihimidi jina lako Mfalme, kwa ajili ya wingi wa rehema zako na fadhili zako. Sante Mungu kwa kuwa Bwana umekuwa pamoja nasi tangu siku ya kwanza tulipoanza mkutano huu na hata leo tunapomaliza, ee Mfalme. Asante kwa ajili ya maneno yako ya uzima. Asante kwa ajili ya kazi yako ya wokovu na uponyaji. Asante kwa wale ambao umewafungua na sasa Bwana umewatangazia uzima. Asante kwa wale walio wakawa wadhaifu na Bwana Mungu wa majeshi umewaponya. Ubarikiwe Mungu kwa ajili ya watumishi wako ambao umewatumia kuyanena maneno yako ya uzima. Mungu, tunakurudishia wewe sifa, utukufu na shukrani. Asante kwa ajili ya kila ambalo Mungu wa mbinguni ulilikusudia na wewe umelifanya kwa utukufu wa jina lako. Ni wakati sasa Mungu tunapoenda kutawanyika, Mfalme Baba, naomba kapate kutembea na kila mmoja, msaidie kufika nyumbani kwake salama. Neema yako Mungu ikaendelee kuwa pamoja naye, baraka zako Mungu zikaambatane pamoja naye, weza wako Mungu katembee pamoja nao Bwana, na kila waliosikia habari hii njema, hata wale waliokuwa mbali, Mungu usiwapungukie kwa baraka na neema yako, wafanye kuwa baraka. Mungu imarisha maisha yao, Mungu kawaongeze na kuwazidisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uhimidiwe Bwana na utukuzwe Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen.